Wolan, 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 pull up DJ Selector Rewinder. Leo nimekuja tena na ubaya. Mimi si mnanijua kila siku nina ubaya. Sasa jamanini, mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Kitu kimoja tu. Hii yetu ni serikali ama ni sarakasi? Mi naona hii ni sarakasi. Unajua sarakasi, sarakasi ni circus. Maanake there's too much clowning in it. Too much clowning. Jamani, Bwana Rais, tunakupenda na tulikuheshimu and that's why we voted for you. Mwanzo mtu kama mimi nilifiliwa tarehe 8, nilifiliwa. Niliingia tu hivi mazishi na nikatoka. Ili tarehe 9 nirudi Nairobi nikuje nipige kura. Kumbe hizi ndo mambo mimi napigia kura surely. Mr. President, surely. Maombi yenye nilikuwa naomba mimi. Mimi hapa, mimi. Hey, mtu venye nakuanga very selfish na maombi. Niliombea Kenya Kwanza, imagine. Sasa wacha niwaambie, bwana yangu alikuwa ni wa ile timu nyingine. Sema ugomvi kwa nyumba, sema mimi kunyimwa mavitu, sema kila mtu kulala side yake ya bed. Yani tulikuwa enemies. Sijui kama mnanielewa, juu kila mtu alikuwa ana support timu yake. Yeye ni Manchester, mimi ni Arsenal. Sijui kama yeye ni Arsenal, mimi ni, but hivyo hivyo, yani ndio mshanielewa. Kumbe tutakuja kuletewa sarakasi. Sasa ngojeni, mimi nimenyamaza sana. Pale wakati kura zilipopitishwa, rais wetu alipoapishwa, kuna ule mbunge mwingine ule akaja hapa akatuambia anapandisha bei za makeup. Sasa nikuulize bwana mbunge, bwana Slay King, makeup yahusiana wapi na siasa? Mwanamume wewe, yani wanaume wamejitwika mambo hata si, yani mambo mengine hata hayawahusu. Ati oh, mabibi zetu wanatumia pesa nyingi, wanatuombaomba pesa kununua makeup. Hao mabibi zenu ni mabibi gani surely? Which wives are these? Where did you get them from? Muliwaokota wapi hawa mabibi? Ati bibi anakuomba pesa ya makeup. Haki. These are the people we took and chose as our leaders. Mtu mwenye anaombwa pesa na bibi yake ya makeup. Mpe, mpe, kwani shida iko wapi? Si uko na pesa? Uko na pesa ya kutafuta vitu zingine za nje nje. Give your wife the money anunue makeup kama anataka makeup, kama anataka hata kwenda kwenye factory ya makeup ajiingize ndani kama joka, atoke kama amekuwa mweupe. It is alright, it is okay, it is fine. But usikuje hapa kutuambia sisi ati oh, sijui bibi yangu. Ai, wanaume, sarakasi gani hii mnatuletea? Mnatuletea sarakasi. Hii ni sarakasi mnatuletea. Sio sawa. Huyu mwingine naye mwenye kumtafuta Azziad wa huko Luhyaland, sijui wapi, nasikia kuna Luhyaland, Wakanda forever, Wakanda land, kwa tafuta brand ambassador. Brand ambassador wa Luhyaland. Ngoja nikuulize bwana MP wewe sasa, niko kwako bwana MP. Nikuulize, Luhyaland mzima hakuna mtu mwenye atakuwa the face of Luhyaland? Kuna tule tushosho tushosho twenu twa Kiluhya twenye huwa wako very traditional, maisha yao very traditional, wako na shida na venye Waluhya mnapenda ugali. Kuna watu hawana hata mahindi right now. Hakuna mvua, mvua imeanza kunyesha jana na juzi. Hakuna mvua. Hizo pesa una plan, taxpayer money yenye una plan kulipa Azziad akwe brand ambassador, I don't know for what. Basi tutawajengea na embassy yenu Luhyaland. Mwafaa muwe na embassy yenu. This is a circus. This is a circus. Tule tu mama twenye tuko so traditional. Kwa nini usituchukue utufanye uto ndo sasa ndo the face of Luhyaland, you know? Show us something new about Luhyaland. Azziad tunamwona kila siku, kila siku tunamwona kwenye TikTok akikatisha mauno. How is she representing Luhyaland? Mimi sijaelewa. Baba, nyege zitatutia mahali pabaya. Ndo mimi siku nyingine nikawaambia, siku unajisikia unataka kufanya mambo ya kishetani shetani, mambo ya unajua, kemea mapepo, kemea mapepo. Chukua lotion, chukua lotion yako, fanya ile maneno ile, fanya, fanya, fanya. Ukimaliza tu hivi, inachukua tu 3 minutes, 5 minutes. Ukimaliza tu hivi, it is done. It is done. Imagine it is done. Hizo thoughts za kishetani zinapotea mpaka unashangaa, kwani nilikuwa nafikiria nini?
Utajiuliza ulikuwa wafikiria nini? Maanake it doesn't make sense. Mimi hainimake sense. Sijui nyinyi wenzangu. Sawa, it might be an opportunity, pengine wengine nyinyi ambao you're so stupid, ambao akili zenu tayari ziko corrupted na social media na ujinga wa social media, mtakuja hapa mniambie, "Oh, mwenzako amepata opportunity ya kuwa brand ambassador." Brand ambassador wa Luhya. What is Luhyaland? What is Luhyaland? Let us, is it a company? Is it a corporation? What is it? What? Mi sijaelewa yani. Eh? Musidanganywe danganywe na hao watu mliwavotia. Ni sawa mliwavotia, but tuache tu tusukume hiyo maisha siku mbele. Kila siku kwenye news, kila siku, every day kwenye news. Juzi last month hapa Jeff Koinange alilia kwenye news after aone wale watoto wa Kilifi venye walikuwa wana mtoto ana njaa mpaka analala kwa class. Ati class moja ni class mbili. Ulisikia wapi? Hawa wafundishwa Kiswahili, hawa wafundishwa mathematics. Surely there's so much going on in this country. Mnatuletea ujinga wa kwanza, sijui kufanya. Sasa Luhyaland waweke brand ambassador, aya Nairobi waweke brand ambassador wa Nairobi. Sasa magavana ni wa kazi gani kama kuna mabrand ambassador? Mimi sijaelewa vitu vingine, mimi vinanishangaza mimi. Vitu vingine vinanishangaza sana, vinaniudhi, vinanikasirisha. Why? What is this? What is the reason for it? What is the reason behind it? Eh? Najua mtakuja hapa mniambie, "Oh, mwenzako amepata opportunity sijui nini nini da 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 da." Don't give me that bullshit. That's bullshit. Msiniambie mimi upumbavu. Huo ni upumbavu. Hao watu mumeweka as leaders ni watu wa kutoa solutions to our problems, sio watu wa kuja hapa kutu displayia manyege zao, no, na ujinga zao na vitu zao private zenye wanaongea na bibi zao kwa rooms huko kuhusu pesa ya makeup, pesa ya ngodha, pesa ya sijui katakei, wanakuja wanatudisplay hapa kwa parliament. What the fuck? Ndio maana juzi Eric Omondi akawekea bango, nyinyi mukaekewa bango pale parliament. Eric Omondi, sawa sawa, kesho kutwa waekee bango, waekee paka chakacha, maanake hawana adabu hawa wanasiasa wetu, hawana adabu kabisa, eh? Yani wanatuangusha, yani wanatuangusha, mi sikudanganyi. Haya, Sakaja, Sakaja, mi nilikupigia kura, mimi nilikupigia kura. Wako vijana wengi that believed in you, walikupigia kura. We believed in you, that's why we voted for you. Sasa unakuja unatuambia wataka kutuletea carnival, kitu kama carnival zile za kule Caribbean, wataka kutuletea Nairobi. Yaani ile usherati iko Nairobi ijatosha. Nairobi yenyewe ni Sodoma and Gomora. Nairobi kuna usherati wewe. Hey. Nairobi kuna usherati, Nairobi kuna upoko, kuna umalaya, kuna utombanaji. Yaani Nairobi ni kuchafu. Alafu ataka kutuletea carnival ati sijui. Ulisema itachukua siku ngapi? For what? For what reason? For what reason? Clean the streets. Kuna watu homeless kibao Nairobi. So many homeless people. So many jobless vijanas in Nairobi. Carnival for what? Carnival si tutaibiwa mpaka haya matiti kila kitu itaibiwa, matako, kila kitu. Juu sahii unapata tunaibiwa sijui simu, mara sijui umeibiwa. Sasa kwenye carnival si tutaibiwa mpaka matiti. Ah, mi sioni need. Mimi sijui nyinyi, sijui itawa benefit vipi wasanii, lakini sioni need yani. Kama ni concert si lazima ikuwe yani, what is this? Yani mnazidi kutuongezea mashida tu, mashida tu. Ngoja nifike na huko kwetu sasa, wacha niachane na hawa wa watu huku, wacha nifike sasa Kilifi County. Jamani, ni Mama Asha Juma, vipi vipi vipi? Tufanye nini? Tuambie tufanye nini? Ama umetupangia nini? Watoto wanakufa, mifugo inakufa. Kitambo wajua, this is very very alarming. Let's just call it alarming, kwa sababu in Kenya Northeastern peke yake ndo kulikuwa kuna drought. Right now kuna drought like everywhere. Hapa Kajiado kuna drought, Kilifi kuna drought, Northeastern ndo usiseme yani. Eh? Watoto wako malnutrition, watoto sijui wapikiwa mizizi. Watch news jamanini, fungueni akili bwana, jueni what is happening. But nyinyi mumekaa hapa mmoja kuambiwa ati mtaletewa show, we munakaa tu monkeys, munakaa monkeys. Mnaambiwa sijui Azziad ataikuwa brand ambassador. Sawa, you're a fans, that's up to you. That's up to you kama ni mafans wake. But si ati mnachia vitu havi make sense. Make it make sense for me. It doesn't make sense for me. Ni uchungu. We voted like, hey, yani tulitumia nguvu. Mi nakumbuka nilienda mazishi ya kaka yangu, sikuweza hata kukaa, niliondoka siku ya pili. Siku ya pili ilikuwa ni tarehe 9, ili nikuja tu nipige kura. Is that even right? Hizi ndo disappointment mnatuletea. Hata kama rais, tuseme katika hii serikali yote rais ana make sense. Yani unajua ukiwa na mtu mmoja tu, hao wengine wote ni mascarecrow, ni maclowns, hai make sense. Hai make sense. Watu wanapewa kazi ma State House sababu ya ku create one nickname. Wacha niwaulize. Wacha niwaulize. Eh? Rais wetu yule alotoka Uhuru Kenyatta alikuwa na nickname ngapi? How many nicknames did he have? Sijui Uhunye, sijui Jaden, sijui Baba Jaden, sijui nani. Alikuwa na kibao nicknames. But he didn't take time kufuatilia mambo kama hayo. I think maybe he was a popular boy in high school. That's why for him it was kitu normal. It's something normal. But sasa vice president wetu amepewa tu ni, angalia nicknames zitakuja nyingi. Wewe kosea tu, hutujui sisi wa Kenya. Utawapa watu wangapi kazi? Utawapa watu wangapi kazi? Hata kama serikali ni ya vijana, serikali ni ya mahustlers. Ah, sio vijana sisi, sio hustlers sisi. We are not worth that. No. No. Let us do something about it. Let us do something about it. Sio kuja hapa kuongea ujinga kila siku, mnaongea ujinga, wakiongea sijui nini, mshafurahikia, msha clap. Mnakaa tule tu monkeys huwa tumeshika tule tu, what are those things called? Zile kama masahani mbili zile. You look like those monkeys that bang those things. Because you have no idea. As soon as they just turn the key, that's what you do. That's what you do. It's sad. It's sad. It's sad. Wacha tuone na kwetu Kilifi County watafanya nini. Mama Asha Juma, tunakutegemea. Tunakutegemea, tunajua hata kama sio sekta yako, lakini tunakutegemea. Sauti yako iko na kipawa, tunakutegemea. Gavana wetu jamani, tunakutegemea. Kilifi County, huko Kilifi County it's like Mijikenda, Mijikenda land. Wacha na sisi tujiite Mijikenda land, kwani shida iko wapi? You know, it used to have food, it used to have rain, mahindi, sijui nini nini. Right now kuna drought. Why? Is God trying to punish us? Maybe it's a punishment kwa sababu kila mahali kumekuwa na drought. Mvua imeanza jana na juzi, tushukuru Mungu. Just say thank God. Eh? Alhamdulillah mvua imeanza, but munatarajia nini yani? Ujinga ni huu wa kutafuta brand ambassadors wa kurepresent makaunti? Sijaelewa mimi, sijafahamu. It's sad and it's annoying as it's just annoying. Anyway.